Nyeri adhuhuri ya leo, mwanamume mmoja akiwa amelewa chakari amewaarifu wanahabari wetu kwamba chupa ndiyo mwokozi wa maisha yake. Si siri kuwa kaunti ya Nyeri na eneo la kati limeathiriwa sana na unywaji wa pombe. Thibitisho ni kupitia visa vinavyogonga vichwa vya habari vya wanaume kudhulumiwa na wake zao. Na ndio maana leo kufuatia agizo la rais umeandaliwa mkutano wa dharura kujumuisha wahusika wote wa idara za usalama ili kusaka mbinu na mikakati ya kutekeleza agizo hilo. Carol Nderi na taarifa kamili.
Uliokithiri. Hii ndio taswira mjini Nyeri leo adhuhuri. Jamaa huyu hajijui wala kujitambua.
Umekunywa kidogo?
Ndio.
Kwa nini umekunywa kidogo?
Na wengine waliolewa chakari wakisema mafadhaiko ya dunia kama ukosefu wa kazi na mahangaiko kadha wa kadha yamechangia hali hii.
Kwa nini umekunywa mchana?
Hii stress ndio stress.
Stress ya nini? Stress ya nini?
Lazima watu wajaribu. Wanajaribu, kila mtu anajaribu.
Nazo pilka pilka za kutekeleza agizo la Rais Uhuru Kenyatta zilishuhudiwa kupitia mkutano huu wa faragha ulioanza asubuhi na mapema.
They should also.
Makamanda wa kaunti, manaibu wa kamishna wa kaunti na vitengo vingine vya usalama wote walikutana katika afisi ya kamishna wa kaunti Michael Ole Tialal. Kamanda wa polisi wa eneo la kati Larry Kieng vilevile alihudhuria mkutano huo.
The government will not sit down and watch as you destroy the lives of Kenyans. You'll be fired there and then.
We have told our officers to work with the members of parliament in making this operation to succeed.
Kiama Gachanja ni mwakilishi wa chama cha wamiliki wa maeneo ya burudani hapa. Anasema wamiliki wa mabaa waliosajiliwa ni 3,000 katika kaunti ya Nyeri. Wale walio nje ya kundi hili la 3,000 hawajasajiliwa na ndio wenye kuuza pombe duni. Na swali laweza kuulizwa hapa kwamba mbona basi wauzaji wa pombe haramu wanakubaliwa?
There have been cases of bribery between bar operators and also the government agencies.
Chifu anatumana, watu wanakula pesa, lakini chang'aa bado inaendelea kuuzwa.
25 unakunywa pombe na unalewa, lakini unajua wakituletea ile busaa ile na mulatina, hiyo ni sawa kabisa.
Unywaji wa pombe duni ndio chimbuko la matatizo mengi hasa ya kijamii.
Kwa nini tunaambiwa wazee wa Nyeri wanapigwa? Kwa nini inasemekana wamama wa Nyeri ni wambaya?
Saa ingine hata yule mtu anachapwa ni yule mtu anakunywa hizo zinaitwa manga.
Na japo kaunti ya Nyeri tayari imebuni sheria za unywaji wa pombe, hii haitoshi.
Sasa sisi tutapata wanaume wa kutuoa.
And again, those who are doing this business, sorry to say, are our people.
Alcoholism is to inculcate the right mindset in our young people.
Wapishi na wauzaji wa pombe duni wamepewa tahadhari dhidi ya kuendeleza biashara hii, la sivyo watajipata pabaya.